Na siku njema.
Dai dai.
Vipi dada?
Hamna.
Mbona unaonekana upo kwa mwenye mawazo vile?
Hamna, nipo sawa mdogo wangu.
Oh. Nilienda kumtembelea John ndo anipatanishe na huyo Aaron.
Dada, usijishughulishe na mambo yangu. Nikishapona nitajua nitafanya.
Hapana, hapana, hapana. Huyo Aaron lazima alipe. Lazima alipe kwa yale aliyokutendea jamani dada. Umemeza dawa lakini?
Ndiyo, dawa nishameza. Ila nakuomba uniache kidogo nipumzike.
Sawa, kapumzike.
Tazama mapenzi kwangu yamekuwa sumu, kiona chozi akili inavyokuwaza, mapenzi ya kwangu yote kwa
Aha. Na mimi nipo sehemu nimetulia, nitakupitia masaa nikimaliza. Eh. Naam. Hilo deal litaivana tu, alafu utapata mchongo wako, pesa yako utapata. Ukoaje?
Poa.
Salama?
Kwa salama. Natumai sijakuweka sana.
Naam, usitie shaka, haujanieka sana.
Wow. Nashukuru sana kusikia hilo.
Bila shaka.
Alafu unaonekana mwenye utu.
Naam, ni ukweli, usiwe na hofu. Binadamu tunapaswa kuwa na busara. Pia tunafaa kuwa na utu na ukarimu, unaona, kama binadamu. Usimuone binadamu mwenzako ako kwenye shida ambayo unaweza kuitatua, alafu kapuuzia, sio vyema kabisa. Naam.
Yaani kiukweli kaka, ni binadamu sana wachache sana huwa wana roho ya utu kama wewe.
Ni ukweli. Pia wewe naona ni mtu mwenye utu pia kama mimi. Naona kama nimepata type yani hivi. Nadhani unaweza kutendea moyo wangu haki kama hutojali.
Hapo sijakuelewa. Unamaanishaje?
Hujanielewa?
Naam.
Naam, bila shaka ni kwa sababu hujataka kunielewa. Sasa acha nikueleweze hivi. Nataka nichukue nafasi katika maisha yako. Nadhani umenielewa. Nataka nimaanishe kitu kwa maisha yako, sijui kama tuko pamoja.
Ila
Nami unipatie nafasi nikuonyeshe what the world has to offer.
Asante kwa hilo. Ila Naomba unipe muda kidogo nifikirie.
Muda. Ni kweli wahenga wanasema mambo mazuri hayataki haraka, si ndio?
Naam.
Nami nakupa muda maana nangojea vizuri, si ndio? Kwa sababu kuna namba zangu utanijulisha kwenye mawasiliano, si ndio?
Naam.
Utanifutia hewani nazi tutaona tutafanya nini.
Naam.
Nadhani kwa sababu tumeelewana hadi hapo, acha nikuagizie kinywaji tupate kunywa kidogo ndio tupate kuondoka, si ndio?
Naam.
Naam. Waiter. Mrembo, usiwe na shaka, pata kinywaji, usitie shaka. Usiwe na hofu. Naam. Pata kinywaji ndio tupate kuondoka, si ndio?
Naam.
Naam.
Thank you.
Siko sawa hiyo?
Iko sawa.
Raha zote za mapenzi kwangu yamekuwa sumu, kiona chozi akili inavyokuwaza, mapenzi ya kwangu yote kwako. Mapenzi yamejawa na usaliti wa ndani, visa kweli.
Ehe, Arya. Hivi umeongea na Haron?
Hapana, ila nilikuwa nimefikiria kuzungumza naye.
Oh, Arya. Lazima wahenga walisemanga kuwa wakati ni mali. Kumaanisha lazima uwahi mapema, alafu utapata kitu kilicho sahihi.
Ni kweli shogangu, lakini ngoja kwanza,
Kuna nini?
yule pale si ni Dike?
Oh, kumbe ni yeye. Twende tukamwone.
Naam, twende tumuongeleshe. Dike.
Arya,
Naam.
naona mko matembezini na mwenzako hapa.
Ndio, tuko kwenye matembezi, ila nimefurahi sana kukuona. Nilikuwa nakutafuta.
Nitafuta? Kuna lipi? Kitu gani imetokea tena?
Ndio, nilikuwa nauliza kuhusu shemeji
Shemeji? Shemeji mgani huyo shemeji?
Aaron.
Harun. Na tena usiwahi niulize tena kuhusu huyo jamaa kwa sababu sitakujibu. Lakini kwa saa hii nitakwambia kwa sababu anakuhitaji sana. Na cheki lile lango.
Naam.
Unaingia mule ndani. Ule jamaa saa hizi ni ulevi tu. Hakuna kitu kingine anafanya. Ingia tu mle ndani, tafuta room 3 utampata mle ndani. Sawa?
Asante sana shemeji.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Dokta, nimesubiri sana simu yako na nimeona mwenyewe nijilete ofisini kwa maana umeshindwa sana kusikia la wakuu.
Si nilishinda kusikia la wakuu. Ni najaribu kushughulikia nini swala lako, lakini wewe ni kama unanipeleka mbio.
Na kupeleka mbio kivipi? Wakati tulielewana na wewe kuwa nikupe masaa 24 uwe umemaliza hiyo kazi.
Ukiangalia kwenye saa lako hata masaa 12 yameisha kweli.
Dokta, kwa hiyo mimi sijui kuangalia saa au?
Usisahau mimi ni daktari na nahutumia wagonjwa wengi hapa ndani sana. Si lazima ati swala na nitashughulikia mgonjwa mmoja kila wakati. Wakati uliingia hapa ndani nilifikiria umekuja maybe nikutibu, lakini kama umekuja na ile rapsha yako, I think round hii nimekupangia.
Dokta, sitaki mbwembwe mingi. Kama nilivyokuambia, nina ushahidi wote wa kukufanya wewe uwekwe ndani na hayo maovu yote umekuwa ukiendeleza humu ndani ofisini. Nani asiyejua Joy Skin Hospital ina deal na mambo mazuri kwa wagonjwa wao? Kwa nini unataka kuleta corruption kwenye kazi yako, dokta?
Ile swala la kusema mimi ni fisadi, unaweza toa ushahidi wote kuwa mimi ni fisadi? Nimefisadi nani? Kama ni swala la kusema mimi ni mfisadi, basi nionyeshe. Ila swala langu ilikuwa ni kusaidia yule mgonjwa ajiondolee shida aliyokuwa nayo. Haikuwa ni swala la wewe kuja hapa kunipaka matope.
Unaonekana mwigizaji bora sana dokta, na kwa makosa yako nina ushahidi wote wa kutosha kukufanya wewe uwekwe ndani. Sasa nimekupa masaa 24, 24 good hours. Ukitaka kujua upande wangu wa pili kama nilivyokuambia, dokta, nenda kinyume na yale ambayo tumeelewana hapa sasa hivi.
Kaa chini mdogo wangu, unapandisha sauti ya nini? Wakubwa wangu wakisikia watanifuta kazi.
Na kusikiza, unalipi ngeni?
Head to head, you can't come here and blackmail me, brother. Sawa? I will do my work to level my best.
Dokta, sikiza nikuambie kitu. Mimi sio wale vijana ambao unaotishia hapa hivi hospitalini. Mimi ni mwanaume tofauti. Na wahenga hawakukosea waliposema kuwa ni mjinga tu ndiye anaweza kumtukana mamba akijua baadaye atarudi mtoni kuteka maji.
Sawa. Mimi naweza fanya ile ofa yako ambayo umeniambia nitakufanyia. Lakini na wewe chuma chako kimotoni. Usiniulize ni kwa nini nasema kimotoni, lakini sehemu ya pili tutaangaliana.
Deal, doctor. 24 hours. You will see my true colors.
Pain of love, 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 pain of love.
Zunguka hivi tuongee. Alafu Kinzi, mbona umechelewa leo?
Hamna neno bro, wala kujaribika neno, maana nimefanikiwa kuonana naye Aaron.
Hiyo iko sawa. Alafu sasa venye wewe unaona itakuwa rahisi kumnasa ama tutumie njia nyingine kumpata?
Wala usijali, maana hili ni jambo dogo sana kwangu, yaani kiduchu, hiki ni kitu kidogo sana. Nitakamilisha kila kitu kama ulivyoniagiza mimi dadako.
Sasa wewe cha kufanya utampigia Ida simu umweleze venye mambo ilivyo hapa. Alafu kingine ukitaka pesa usisite kuniomba.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Ila kwa sasa naomba nikuage, maana haya ndiyo masaa ya Aaron kwenye klabu.
Sawa, bye.
Haya, bye.
Zote za mapenzi kwangu yamekuwa sumu, kiona chozi akili inavyokuwaza mapenzi ya kwangu.
Hazna. What? Yule si ni Aaron? Twende tumsaidie. Tafadhali twende tumsaidie.
Hapana, huwezi kwenda huko.
Twende.
Hapana. Haria, huwezi kwenda, huwezi kwenda huko nakwambia, huwezi kwenda huko.
Twende tumuone. Kwa nini?
Unaweza fanya kitu ambacho kitakusababisha. Hapana, usiende. Hapana.
Hazna.
Haria, naomba nisikize. Usiende huko.
Zote za mapenzi kwangu yamekuwa sumu, kiona chozi akili inavyokuwaza mapenzi ya kwangu yote kwako. Mapenzi yamejawa na usaliti wa ndani, visa kweli hujionyesha baada ya kosani. Pain of love, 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 pain of love.
Je, una tatizo la ngozi au tatizo lolote la kiafya? Basi Joyskin Chemist ndio solution bora kwa afya yako. Wanapima vipimo mbalimbali kama vile virusi vya HIV, family planning services, kuna short term na long term. Joyskin Chemist wanatibu, Mungu anaponya.
Ni msimu wa jua, tunahimiza watu watumie mafuta ya kuzuia miale ya jua ndo wasipate kubambuka ngozi na kujikuna kuna. Karibu tena.
Okay, asante sana. Ukitaka kuwapata kiurahisi, piga namba 0726901669. Joyskin Chemist wanatibu, Mungu anaponya. Kutupata kiurahisi, tembelea hospitali letu liliko hapa Meja Highway kupata huduma bora zaidi. Joyskin Hospital, tunajali wagonjwa wetu.
Heron Wail. Zote za mapenzi kwangu yamekuwa sumu, kiona chozi akili inavyokuwaza mapenzi ya kwangu yote kwako.